Na tumewakomesha.
Ha, tena wamekoma.
Tumeungana nguvu.
Ha, nguvu za kichawi na sisi.
Sio nguvu za kiume.
Ha, kumbe na sisi ni wachawi tena.
Sio wachawi sasa. Sisi sio wachawi ila tuna nguvu
Ha, tofauti.
tofauti za kuwashinda wachawi.
Ha, mbona naona tena ojiri no.
Ojiri no hiyo hiyo.
Ha,
Na mwaka huu watakoma.
watakoma kweli.
Kuna mapigo ya mwaka 2024 mzee.
Ai.
Mapigo ya mwaka mpya.
Ha.
Upo.
Ha, mimi nipo.
Imeisha hiyo.
Ha.
Sasa hapa tunafanya kitu kimoja.
Tunato.
Wao si wanafanyaga piu wanapotea. Sasa na sisi sasa subiri. Subiri tu subiri. Waiona hiyo?
Ha.
Waiona hiyo?
Ha, mbona fimbo nzuri.
Sasa tunafanya hivi. Tunafanya hivi. Tunaenda sisi kama wanavyoenda wao, wanaenda hivi, wanaenda hivi, twende twende twende.
Inaweza kuwa wanakuja hawa madogo. Mbona kichwa kimekuwa kizito? Wana machale hao madogo, wana machale sana. Na watakuwa wamefanya cha maana, manake hasira ambayo niko nayo ni kubwa sana. Ni wanikute tu tena, watakiona cha mtamakuni ndo babu au msitu.
Amani iwe juu yako babu.
Hata nawe pia.
Babu, kuna wageni wanataka kuzungumza na wewe.
Wanatokea wapi hao wageni, mjukuu wangu?
Wewe subiri, waje, wanahitaji kuzungumza na wewe.
Siwezi nikasubiri wa. Eti unasemaje kwanza?
Wasikilize babu.
Siwezi, unatoka ufalme gani? Maana yake huwezi ukasubiri tu ugeni, unajikuta unashambuliwa.
Babu, usijali, ni ufalme wetu.
Eti
Ndio babu.
Basi waje. Napenda wageni mimi.
Haya, haina shida babu, ngoja niwalete.
Walete mjukuu wangu, nakuaminia sana. Nyie kenge nyie, nani aliwaruhusu kuua? Kwa nini mliua?
Babu, hatukuua sisi, bali aliua Malkia Zuu. Na baada ya kuua, kulingana na sheria zetu, ulisema atakayeua na yeye aadhibiwe kwa kifo. Na mimi nilimuua vile vile.
Itakuwa nzuri, ulifanya vizuri kijana wangu.
Asante babu.
Ndio maana nilikuamini nikakuweka kuwa wewe ni kiongozi wao. Kwa maana unafanya maamuzi hapo kwa hapo, yani kama Airtel Money pap pap kwa pap pap pap.
Nipo tayari kukutumikia babu.
Eti endelea kufanya hivyo hivyo kijana wangu. Kuwe na hao makenge hao walihusika katika mauaji au?
Hapana babu, hakuhusika.
Ila yani uko serious vuvua. Sasa mjukuu wangu, naomba muweke mstari niwaone namba zenu.
Ndio babu. Bila shaka babu. Tumefanya hivyo babu.
Sawa sawa kabisa mjukuu wangu. Oh, baada ya kuua yule Malkia Zuu, wewe ndio ulimuua, uliona umpe ile adhabu na yeye akifeti
Ndio babu, kama ulivyosema.
Vizuri kijana wangu, kwa kuwa unafuata maelekezo. Sasa mjukuu wangu, nakiomba iko kitabu,
Sawa babu.
fanya hivyo. Mbuzi wewe, ndo maana nikakwambia wewe mbeba mizigo tu wewe, kago au kwa Msumbiji. Kwa kirere kama maharage yanaelekea kuiva.
Mjukuu wangu, ndo kazi ambayo unaifanya hii. Kuna watu wengine mnaforce kazi hamuiwezi. Ah, unanitia kichefuchefu nipishe bana.
Samani babu.
Kumbe kitambua kwa mmekosea.
Hiki hapa babu.
Mngefanya hivyo sasa hata mwanzo. Kwanza hiki kitabu nimekimisi kweli kweli.
Tusomee babu.
Eti hamtarudia makosa.
Ndio babu. Hatuwezi kabisa.
Aya, mjukuu wangu, mimi ni mwingi wa rehema, nimekusamehe.
Asante babu.
Aya, ina shida. Kitabu nimekimisi kweli kweli, siku mingi sinacho. Da. Hivyo basi, we namba 3 wewe, sogea hapa. Mwamba imara, nitazame kwanza. Unaweza kazi lakini we
Ndio mkuu.
utakuwa unaweza kazi.
Ndio mkuu.
Shika hiki kitabu, hakikisha hiko kitabu kinamfikia kijana wangu, mjukuu wangu atakayekuja kurithi ufalme wangu.
Ndio.
Hivyo unavyoniona mimi hivi, mimi sio mtu kabisa, ni nafsi tu,
Ndio.
ni kiburi. Huyo mjukuu wangu akija kunikabidhi mwenye hicho kitabu, ndo nitarudi katika hali yangu ya ubinadamu. Sawa Kigagura?
Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu. Jichanganye uone, tunakubali. Ndiyo mkuu. Mbuzi wewe. Na hiki cha nani hiki kitabu?
Cha kwangu babu.
Mbuzi wewe, unafanya uzembe. Shika na upotee mbele yangu. Kigagula wewe, baba la baba kifua. Unaribaga mstari wa ntore. Ah, kuna mtu amejaliwa vifua. Niko katika majaribu mjukuu wangu. Hata hivyo nakuaminia sana, unachapa kazi kweli kweli. Ni kadogo tu, wembamba wa reli, kitu ambacho kinapita ni cha moto likubwa hilo, au sio mjukuu wangu?
Ndio babu.
Mwana kuaminia, chapa kazi kweli kweli, sawa?
Ndio babu, nitafanya kama usemavyo.
Kajukuu aka kameiva kazi, anapotea tu. Unaweza ukalifundisha ni mtu kazi likatarajia tena na kukuzidi. Mipango ya kuwa napotea potea tu kama upepo fu fu fu. Tusitua haya majukuu haya, ila hakuna shida, manake ni mtoto ni mtoto tu.
Yaani ni mwendo wa kutamba, mwendo wa kutamba, mwendo wa kutamba. Nguvu ninazo za kutosha. Yaani he. Namba 4. Sawa. Aha. Hata hivyo nishaelewa. Majaribu mimi nishazoea.
Wewe mwenye sauti nzito kama ya nguruwe, anza basi kunipa maelekezo mimi nijue. Aliongei.
Hilo ni jaribu namba 4. Inakupasa kupambana kweli kweli, kama nilivyosema mwanzo kwamba yako majaribu matano, kwa limebaki jaribu la mwisho.
Namba 4. Namba 4. He, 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 he. Aya, unasemaje? Nini kimekuleta hapa? Nini kimekuleta hapa? Mgumu we, mgumu we, unajifanya we ndo namba 4 original. Sasa ngoja nikuoneshe kazi. Kura chuma hicho.